Ambalo limenileta leo kuhusiana na vitambulisho vya wajasiriamali. Nyewe mtakumbuka huu sasa tunaenda mwaka wa pili kama sio watatu katika mfumo wa vitambulisho vya wajasiriamali. Na Mheshimiwa Rais hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli alitoa maelekezo mazuri sana kwa nusuru wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu kwa jina wa machinga, kwamba huu ushuru wanaotozwa kila siku shilingi 500, shilingi 200, shilingi 1000 tuwapunguzie mzigo. Tukitengeneza vitambulisho walipe 20,000 kwa mwaka. Ukipiga hesabu 20,000 kwa mwaka, maana yake kwa siku haifiki hata shilingi 1 kama sikosei. Umewanusuru hawa, haifiki shilingi 100, umewasaidia hawa. Tukaweka utaratibu mzuri sana, na mfumo wa serikali ulitengeneza vitambulisho, vitambulisho vikaleta, tukasema tuje tuwape. Wako wafanyabiashara wa mazao, wako wafanyabiashara wenye maduka, wafanye hiyo kazi nzuri ya kuchukua hivyo kununua vitambulisho. Wanatoa 20,000 tu mwaka mzima, hata guswa na kodi. Mlifanya wakati uliopita. Wakati huu japo hatukufanikiwa sana, wakati huu tunataka tuwe wa kwanza katika mkoa wa Mwanza, ikiwezekana kwa Tanzania nzima, tuwe wa kwanza, tufanye jambo hili kisayansi. Sisi tumepewa vitambulisho 7,000 katika wilaya yetu ya Magu, na hivyo vitambulisho tumevigawa katika kila kata. Watendaji wa kata wanajua, na hapa watasema katika kila kata ni vitambulisho mingapi. Na mfumo wa sasa vitambulisho hivyo havijatengenezwa, havijaletwa kama hard copy, yaani kama ambavyo unaweza kuona kitu kama hichi kimeletwa kwa huyo mfanyabiashara. Hapana, tumepewa idadi. Huyo mfanyabiashara mjasiriamali akishalipia gharama anatengenezewa kitambulisho, na kitambulisho kinatengenezwa siku moja tu. Manake hapa Kabila ukahamasisha wajasiriamali 20 wakalipa 20,000 kwenye mfumo, na mtaelekezwa, wako wataalamu wa mfumo hapa. Akilipia mwenyewe wala hatuchukui hela hizo, analipia 20,000, mfumo unasoma, unamletea taarifa fulani bini fulani ameshaingizwa kwenye mfumo kuwa sasa anapata kitambulisho. Taarifa zinakwenda kwa meneja wa TRA mkoa. Meneja wa TRA ameona pale Magu wafanyabiashara wadogo wadogo wako 200, anaviprinti, anavidurusu vile vitambulisho, anatuletea, tunavileta huku Kabila, kama ni Jinjimili, kama ni Shishani, vinapelekwa, wanaenda kupewa wahusika moja kwa moja. Imerahisishwa mno. Naambiwa huku yako baadhi ya maeneo mtandao haupo, tunafahamu. Ukienda Shishani mtandao una shida, ukienda pengine Jinjimili mtandao una shida, lakini ziko mbinu ambazo mnaweza mkazitumia na zikatusaidia, kwa sababu inawezekana unapoenda kuingia kwenye mfumo kwa wakati huo ukashindwa. Kwa hiyo kwa watendaji wakiwa wamejipanga kupitia kamati za maendeleo, ndio maana mko hapa, kwamba wale wafanyabiashara jina lake mnalinoti pale, taarifa zake zote mnazinakili, alafu mnaweza mkapokea hela yake. Mkishapokea hela, mnakuja mahali ambapo mtandao unapatikana. Msikae nazo muda mrefu hizo hela, ingizeni kwenye mfumo kwa idadi ya ile ile, kila mtu na jina lake, alafu iende pale, ikishapatikana majina yake sasa yakishaprintiwa, kitambulisho kinapelekwa na kuja kukipata kwa wakati. Sasa zoezi hilo, ndugu zangu wenye viti wa ODC, wajumbe mko hapa, lazima tushirikiane kwa pamoja. Hilo sio la mtendaji wa kata, hilo sio mtendaji wa kijiji, ili sisi ni ushirikiano, sisi sote tukiweza kushirikiana kwa pamoja tunaweza tukafanikiwa. Yako maeneo wenye viti wa vijiji wamekwamisha hilo eneo. Mwenyekiti wa kijiji wa Kabale yuko hapa, hajafika, imepelekea shida kule. Bahati mbaya sana Mheshimiwa diwani ndio umefika. Mheshimiwa diwani wa kule si yuko hapa? Sasa changamoto ambayo tumeipata sisi, Anakwenda mtendaji wa kata na timu yake kwenda kuonana na wafanyabiashara wajasiriamali, alafu mwenyekiti anagomesha, anawaandaa watu waandamane waende wakawapige wale watendaji wa kata. Imeniumiza sana. Hatuwezi kuendesha taifa la namna hiyo.